Issue ambayo ulikuwa unajaribu kuzungumzia, inawezekana wadogo wapo wengi, lakini kwa nini Simba na Azam hawazifungi hizo timu ndogo?
Yeah.
Kwa nini ni Yanga ambayo inaendelea kuzifunga hizo timu ndogo?
Mm.
Ni kwa sababu wana quality. Hii Yanga imechukua ubingwa wa tatu mfululizo, lakini ukiangalia mwishoni mwa msimu uliopita ndio hii timu ambayo imepoteza wachezaji wanne key na kocha.
Mm.
Yaani Mayele kaondoka, Juma Shabani kaondoka, Bangala kaondoka, Feitoto kaondoka. Hapo umempoteza top scorer, umempoteza kiungo wako bora, umempoteza fullback wako bora, umempoteza na kocha na namba 10 wako bora Feitoto.
Mm.
Lakini bado mastermind engineer amekwenda kutafuta proper replacement.
Mm.
Nani aliyekuwa anamjua Max Nzengeli? Lakini engineer alienda kutia mzigo kwa sababu anajua ni mtu ambaye atakuja kufit in kwenye mfumo wa Yanga.
Mm.
And then amekwenda kumchukua top scorer Pacome Zouzoua. Kabla ya kumchukua Pacome, wakala wa Fabrice Ngoma aliwaofa Yanga kumsajili Fabrice, sababu wakala wa Fabrice ndo wakala wa Jibril Sila pale Azam.
Eh.
Kwa hiyo Sila ndo mtu ambaye alikuwa signed Azam mapema.
Eh.
Sasa wakala alikuja kufinish lile dili, akawaambia vilabu vyote vitatu Simba, Yanga na Azam kwamba na mchezaji wangu mwingine Ngoma hana timu kwa sababu kule kwao kuna mapigano kama unakumbuka Sudani.
Eh. Eh. Yeah.
Yanga wakasema hatumtaki huyu mchezaji, Azam nao wakamkataa, Simba wakaenda kumsign. Kwa nini Yanga walimkataa?
Mm.
Ni kwa sababu waliona ni mchezaji mwenye profile kubwa, lakini si aina ya mchezaji ambaye wanamuhitaji. Inawezekana energy yake imepungua au matumizi yake kwenye kikosi cha Yanga hayapo. Kwa hiyo unatazama engineer amekuwa ni mtu ambaye ana play smart kadi zake.
Very smart.
That's why anaweza kuachia wachezaji wengi afu akaenda kupata wachezaji wengine ambao wana quality zaidi au wana quality sawa na wale walioondoka na timu ikafanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo Yanga wameendelea kumaintain ile quality yao, ndio maana wanaendelea kusumbua. Na mimi Edo siamini kama msimu ujao Simba na Yanga na Azam wanaweza kumchallenge Yanga kwenye ubingwa.
Wanaweza. Unajua kwa nini wanaweza? Simba anaweza akamchallenge Yanga kwenye ubingwa next season, Azam as well. Na hata Simba anaweza aje akachukua ubingwa. Unajua level ya Yanga walipo ni swala wewe kuifikia au kujaribu kuibiti.
Mm.
Mpira wa Afrika, nataka nikwambie kwa Yanga ilivyokuwa imeteketea wakati huo, wakina Molinga, wakina Ditram Nchimbi, sijui wakina Mtono, wakina nini, ungezani kwamba ilihitaji muda mrefu sana Yanga kuanza kutoa mataji. Lakini injinia alikaa kwenye hiki kiti nilichokaa mimi, akasema Yanga isipotoa ubingwa next season tuulizwe sisi GSM. Kweli hakutoa, lakini baada ya hapo akaanza kutoa.
Yeah.
Kwa hiyo hauhitaji mpira wetu bwana Afrika sijui ukoje, hauhitaji sijui kwamba eti huwa nilikuwa nakueleza wewe, sijui program, sijui project, hauna project.
Project.
Ile ile Simba inaweza kumchukua mshambuliaji hatari, washambuliaji hatari wawili, ikatia kwenye Inonga, ikatia beki wa maana, hapo hapo pap, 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 ikaanza kucompete. Mpira wa Afrika ndivyo mara nyingi unavyokuwa. Hauna hizi ile project kama za Arteta, sijui mpaka kaitoa first 11 karibu yote, sijui uje huku. Ni kubakiza Shabalala, kubakiza Shemaloni, wachezaji muhimu labda umbakize Chama, Kibu kama walivyofanya, utie wachezaji wa maana. Tatizo sasa kubwa la Simba ni kuwa wanaendelea kukosea kila dirisha.
Yeah, yeah, sure.
Lakini kama engineer hajatumia muda mrefu sana, hajatumia sijui miaka 5 kuitengeneza Yanga.
Si mlisema usajili ni gambling?